Mistari, Jimmy mabistari, tupe mabistari, mistari, tupe mabistari, mwanangu mabistari.
Yeah. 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 Kidodi mabegani. Naza, yes. Hapo mwanzo nilikuwa nalia, macho sinui juu, wazazi walichonambia ni mshukuru wale Juma na wengi wamepata ajali, papo wapo wamekufa, vipi mesiku ajali. Mungu nilimpa rushwa, jibu hakuna, pengine amependa niishi hivi, sikatai, nachoshukuru kwake ni kuachiwa hii pumzi ya uhai, mpaka wewe unanijua, pengine unanisabai, vipi Mungu angechukua ungeweza kunipa hai. Maamuzi ya Mungu huwa yakosolewi, kuna chache naweza kusema hawajelewi, sikuzaliwa hivi, nilikuwa hivyo kama wewe, nilitembea ardhini sevyangani kama mwewe, ziki chakula cha bongo sikali, naomba nielewe, dunia tunapita wala hakuna mwenyewe, magari yetu ila looni ya manani, sina mengi zaidi ya kusema shukrani. Jifunge mkanda, amini huko vitani, matatizo changamoto sikufanya upoteze imani. Yeah, yeah, yeah. Na sitojuta mi kukosa baza starehe, na mimi alioniumba kapanga alitokee, sitojali hata kama kwako ukifanya sherehe, najua ni ujana ila sote tutakuwa zee. Shukrani blaza Duke Jesto, kata tamaa mpaka watu wote washtuke pindi nyota yangu inang'aa. Alioniumba maana shindi kunibadili, wangapi walikuwa na yumba na hivi sasa matajiri. Matatizo na msoto ni kipimo tu cha akili, naamini ujasiri ndo yake siri. Maisha ni vita, dunia wanja mapambano, binadamu kwetu kifo ni hukumu, kasome agano. Siku kiwa jaisha kwako jiweke mabano, nisikilize nichukue mikwako ndo uwe mfano. Hata mimi nijua dunia nimemaliza, sikuzani kwamba ningetembea ngani bila visa. Nimeamini hii dunia ni ya miujiza, nawe amini sekunde moja naweza kakuuliza, maana magari yetu ila rohoni ya manani. Sina mengi zaidi ya kusema shukrani. Jifunge mkanda, amini tuko vitani, matatizo changamoto sikufanya upoteze imani. Yeah, mlemavu mwenye spidi Naza.
Mlemavu mwenye spidi Jimmy Naza. Ah, mwanangu bwana, unajua mchizi amenicheki juzi kati hapa kupitia Instagram page yangu, akanambia maneno mazito sana, nikashindwa kuyavumilia, nikashindwa. And by the way, karibu sana, hili ni Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior. Ndio mwanangu alinicheck kwenye Instagram page yangu akanambia maneno mazito sana, nikashindwa hata kuvumilia. Nikaona hapana, lazima nikae chini na Jimmy Naza nipige naye story kunako Chimbo la Hip Hop. Kama ile message ipo karibu, hii hapa. Kama ile message ipo karibu, basi tabidi ni cheki, na alinicheki pia baada ya kuposti interview yangu na Zungu yule mwenyewe anamuita Zungu Mastori, anajiita White Kid, mshikaji wetu ambaye alishare nasi ni mwanetu ana ulemavu wa ngozi ualbino, ambaye pia aliwahi kukoswakoswa kutengenezewa hali ya kuuawa na babake na baadhi ya rafiki wa babake. Kwa hiyo tukazungumza naye vitu vingi sana. Jimmy naye akaiona, alivyoiona akaniandikia ujumbe ukanitisha, akaniambia kaka, habari yako, naitwa Jimmy Mgaya, natokea Ifakara, ila kwa sasa napatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Kaka mdogo wako na fani ya kutengeneza simu, ambapo elimu hiyo nilipata pale VETA Mikumi, ila sina vifaa. Kama ikikupendeza, naomba unisaidie kupata kimojawapo katika hivi. Kwanza ni blower, nimesoma vizuri eh? Blower, lakini vile vile pia screwdriver tool pair mbili gani nadhani ila kuchomelea, meta au mita, ili niweze kufungua ofisi kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Na Jimmy Naza ndiye huyu ambaye unayemtazama hapa. Akasema historia yangu fupi, nimezaliwa Kidodi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Vitu vingi sana kaviandika hapa, lakini nataka tuanze kwenye historia yako fupi. Tuanzie hapo, ulizaliwa wapi na ilikuwaje? Kama ni Kilosa tuambie. Acha tu nikushikie usiwaze.
Nimezaliwa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, jimbo la Mikumi, kata ya Kidodi, kijiji cha Iwemba, ndo ndipo nilikozaliwa mimi James Romanus Mgaya. Na ni mtoto wa tano katika familia ya mzee Mgaya, na nimesoma pale pale shule ya msingi Iwemba. Shule ya msingi Iwemba darasa la saba. Mwisho wa siku Mungu akanibariki nikachaguliwa kuingia katika wanafunzi kuingia kidato cha kwanza ambao form 1. Nikasoma pale kwa muongo mmoja tu, ambapo mwezi wa 12 na
Unamaanisha mwaka, maana muongo ni miaka 10.
ni mwaka mmoja, ni mwaka mmoja. Ni mwaka mmoja tulisoma pale mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 2010. Nikiwa likizo nyumbani, mama aliniagiza nikafuate bidhaa sokoni. Ndio siku ambayo nilikutana na ajali yangu ambayo ilipelekea kuwa mlemavu mpaka leo hii.
Kwa hiyo Mwanangu Jimmy Naza, wewe ulikuwa ni mtu umezaliwa vizuri, sio kama ulemavu huu uliupata tangu uko tumboni kwa mama. Ulizaliwa vizuri kabisa, ukawa uko sawa, lakini ukapata ajali, sio? Ulipata ajali ukiwa form 1 eh?
Nikiwa form 1 nilipata hiyo ajali.
Ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 16.
16. Ukiwa form 1 umri wa miaka 16, 2010 hiyo. Kwa hiyo sasa hivi una kama miaka 28 na 9 hapa.
30 hiyo ngoma.
Jimmy Naza. Kwa hiyo tuko naye hapa mwanangu. Unakumbuka nini siku yako ya ajali wakati mama anakutuma mpaka ajali inatokea, ilikuwaje kwaje?
Kikweli siku ile nakumbuka ni matukio mengi sana ambayo nikiyakumbuka waga yananiumiza sana. Kwa sababu ni kitu ambacho sikufikiria kwamba ikitokea, kwa sababu hata nakumbuka siku tulikuwa na rafiki yangu mmoja aitwa Matei Maronga, ambao ndio tulikuwa katika bodaboda na tulikuwa watatu kwenye bodaboda. Lakini kwa bahati mbaya katika wote niliumia ni peke yangu. Ni peke yangu ambao ndio niliumia katika hiyo ajali.
Na ulipoteza fahamu au uliumia?
Yaani kumbukumbu yangu inarudi hapa, nipo kituo cha afya cha Muovu, ndio kumbukumbu yangu hapa inarudi. Na kuja kuzinduka nakuta watu wamenizingira pale, naanza kuuliza wana vipi, imekwaje, ndio naanza kunisimulia, afu baadaye tena fahamu ikakata. Hivyo kata tena hapa nikajikuta tena nimeshtukia wapi, katika hospitali ya Mtakatifu Kizito Mikumi. Ndio nimeshtukia pale, na pale niliposhtuka baadaye madaktari wa pale tena wakasema hawaliwezi tatizo ambalo nimepata mimi, ikabidi wanitafutie hospitali mbili, mojawapo kati ya hospitali ya mkoa wa Morogoro au hospitali ya St. Francis ambayo ipo Ifakara. Kwa hiyo wazazi kutokana na ukaribu na sehemu wakachagua St. Francis Ifakara. Ambapo ndo nikaenda kutibiwa mimi kwa miaka hiyo.
Sasa wakati umefika hospitali, walikuambiaje madaktari kuhusiana na hali ya wewe kurudi kutembea? Kwa sababu ajali imetokea, lakini kuna zile jitihada za kitabibu ambazo watu huzifanya ili kuweza kumsaidia yule mgonjwa. Walikuambia nini madaktari mpaka ikafikia hatua sasa hivi upo katika wheelchair?
Kiukweli kwa huduma ya kwanza madaktari ambao walikuwa wamenipatia, cha kwanza ilikuwa ni kupima x-ray kujua nini tatizo, lakini x-ray zao zilikuwa zinaonyesha spinal cord injury ndio ilikuwa ina shida katika upande wangu mimi. Na tiba nilopata pale ilikuwa ni ya kulala tu na kutumia vidonge vya kulikava ambao wenyewe ilikuwa inaitwa Ampiclox ambayo ni antibiotic. Kwa hiyo nilikuwa natumia sana mara kwa mara kupona hiyo na huduma ya kulala. Baadaye ndio nikawa napewa tu huduma ya wheelchair kuniandaa mazingira ya kesho. Ina maana wao pengine walishajua kabisa bwana pengine hataweza kutembea, wakawa wanaanza kuniandaa kisaikolojia kwa kunifanyisha mazoezi kwenye basikeli zao zile na wheelchair hizi kujiandaa katika mazingira mengine.
Kwa hiyo hapa kutokea option labda nenda Muhimbili wanaweza kukusaidia, ili yani wao walivyoona wakajiridhisha kwamba kwa tatizo hili kutapotea pesa.
Hapana, ila kwa wao waliangalia pia uchumi wa wazazi. Uchumi wa wazazi pia ndo waliuangalia, lakini hiyo ilitokea hiyo kwenda Muhimbili kwa kipindi hiko, lakini uchumi wa wazazi ulikuwa ni mdogo sana, kwa hiyo sikuweza kufanikisha hiko.
Pole. Kwa hiyo ina maana kama wazazi wako wangekuwa na uwezo wa kukuhudumia kipesa, huenda usingekuwa katika wheelchair sasa hivi.
Na naamini hata leo hii ikitokea hiyo nafasi pia naweza nikarudi sawa.
Aha, kwa maana kwamba unaamini kwamba kama ikitokea kuna mtu anaweza akakusaidia akakuwekea pesa ukafanyia operation baadhi, unaweza ukarudi kutembea.
Ni kweli kwa sababu hata ukiniangalia viungo vyangu mimi havijapoteza mwelekeo hata kidogo. Ina maana hata kama nitapata nafasi hiyo narudi fresh tu.
Bana, basi kabla tujaendelea na Jimmy Naza, naomba nizungumze na kila mtu ambaye anaitazama interview sasa hivi. Unajua hii ni sehemu ya hip hop na ni sehemu pia ya kusaidiana kama watu. Jamaa yangu ni msanii, sawa, tunampa platform kama msanii, lakini pia kama ambavyo unavyomuona ni kijana mdogo ambaye amepitia changamoto ya kupata ajali na kupoteza pia uwezo wa kutembea. Kwa hiyo kwa namna ambavyo yeye anaamini na namna ambavyo alivyoelezwa pia na madaktari Ifakara miaka mingi kidogo imepita, ni kwamba hakuweza kupatiwa nafasi ya kwenda katika eneo jingine la kufanyiwa matibabu kwa sababu wazazi wake hali yao ya kiuchumi kidogo ni duni. Kwa hiyo kama kuna mtu anatutazama sasa hivi na unajua kuna zile ukiwacheki hawa anakuwa na shida, namba yangu ya simu unaweza ukanipigia pia, ambayo ipo mara nyingi napokea 0759188888 kwa ajili sasa ya kujua wewe ni nani, ni kuconnect na Jimmy, alafu sasa kuanzia hapo tujue tunafanyaje. Mimi naweza nikawa mtu wa katikati hapa kulifanikisha hili swala, kwa sababu nyote mnajua na najua mnaniamini. Na kama mtahitaji maelezo ya ziada tutakaa naye chini yeye na ndugu zake, mtayapata vizuri kwao, Wao wenyewe watawaelezea vizuri na watakupatieni ushirikiano, na naamini baada ya hapa sasa, ndugu yangu Jimmy Naza, tutakutana siku nyingine tena tukiwa tunatembea vizuri kabisa, tunazunguka kama ni kuchana tunachana akiwa katika hali ya kusimama. Kwa kama kuna mtu anaweza akamsaidia ndugu yangu, tafadhali sana sana. Nambari yako ya simu pia wanaweza kukupigia eh?
Sawa, namba yangu ya simu ni 0682341566.
Kwa wale ambao wanataka kuwasiliana na yeye moja kwa moja pia nambari ni hiyo, unaweza ukampigia hapo, lakini kama utahitaji kunijumuisha mimi ili tulifanye kwa pamoja kwa kushirikiana pia sio mbaya. Kwa hiyo kwa shule ikawaje?
Katika upande wa shule nilipataga sponsor wa kunifanya nisomee kule kule Ifakara kwa sababu nilikuwa natibiwa kule, lakini mwisho siku nikafuatilia upande wa vitambulisho kutoka shule ambayo nilosoma pale, nikaenda mpaka wilayani, lakini sikufanikisha kuvipata hivyo vitambulisho na baada ya shule ikahamishia hapo. Lakini nilijaribu kupambania, lakini nikafika mpaka wilayani ila sikufanikiwa kuvipata.
Kwa maana ulikosa vile vibali vya kuhama shule,
Vibali nilikosa, na mtu ambaye alitakiwa kunipa vibali alinigea namba tu na maneno akawa mengi. Mwisho siku uwezo pia kifedha ulikuwa ni mdogo, kwa sababu yeye alikuwa anataka alikuwa ni fedha.
fedha, rushwa.
Sasa yeye kwake ni fedha, lakini sasa mimi kwa muono wangu wa nje ni rushwa, lakini ni fedha ambayo inaizungumziwa hapo, ambayo alikuwa anataka, kwa sababu alikuwa anasema kwamba nyinyi unakaa Kidodi pale asilimia kubwa analima miwa, kwa hiyo nyinyi mtakuwa mna hela, lakini mwisho siku babangu alikuwa na shamba hata la mua hata la mpunga alikuwa hana, ila yeye alitujumuisha kwa watu wote wanaishi Kidodi na mashamba ya miwa. Lakini
Kwa hiyo pamoja na kwamba mlimueleza kwamba sisi tumepata ajali na nilikuwa natembea vizuri, lakini sasa hivi nipo kwenye wheelchair hii brother, naomba msaada wako ili niweze kwenda kupata kujiendeleza kimasomo, akakataa, na anakuona tayari una struggle, akawa anataka pesa kilazima,
kwa maelezo yake nilikuwa ni hivyo, kanigia namba, kia nikimpigia simu habari yake nilikuwa ni hiyo kuhusu fedha, kitambulisho kinafanyaje kinapatikana.
kwa usikitoi mpaka unipe hela.
Masuala ya hela, na sisi wazazi wangu hawakuwa na hiyo hela, na mimi mwenyewe nilikuwa sio na hiyo hela, basi ikawa imeshindikana. Lakini baadaye nikapata tu sababu nini watu wa kunisupport, marafiki wakanipekaga kusomea masuala ya ujuzi fundi simu, ambao sasa hivi ndo na ujuzi wa ufundi simu, lakini sina vifaa vya kufungua hiyo ofisi ya ufundi simu.
Kabla tujafika hapo, tubaki kwanza kwa huyo mtu wa rushwa, huyo ambaye alikuwa anataka rushwa. Kwa hiyo sasa bado yuko Morogoro au kashahamishwa? Maana na ukimwona hivi unamjua kwamba huyu brother ndo aloua ndoto yangu yote huyu ya mimi kusoma.
Kikweli kumfahamu kwa moja kwa moja ni ngumu, kwa sababu yeye alikuwa anakaa wilayani kabisa Kilosa, na sisi hapa tupo jimboni Mikumi ambao ni Kidodi. Kwa hiyo kumtambua kwa siku moja ambaye niloenda ile ile kumtambua kwa kina kabisa, ambao hata kama nikimwona kesho nitakuwa namjua, hapana. Ila nakumbuka tu maneno yake na nakumbuka.
Sasa kwa sasa hivi ukasoma ufundi simu, sasa hivi wewe ni fundi simu.
Na ujuzi wa ufundi simu.
Aha. Si ndo fundi kabisa unayo, umesoma taaluma ipo?
Cheti changu kile pale cha VETA kabisa Mikumi.
Njoo wewe ingia tu kwenye mfumo, usiwaze. Hili swala ni swala letu sote. Hiki ni cheti cha VETA cha Jimmy Naza. Certificate. Umesoma muda kidogo, mwaka gani ilikuwa?
Hapa ni 2016.
2016. Ukakamilisha, ilikuwa ni certificate eh?
Certificate ya masuala ya phone repair hapo.
Ah. Phone repair through hii mnasema apprenticeship training. Ah. Kwa hiyo yani hapa hili ni gamba kabisa ambalo ukienda sehemu yoyote mtu anajua wewe ni fundi simu original, sio kubahatisha.
Sajifundisha mtaani, imeingia kabisa VETA. Kwa na ujuzi huo.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakutazama, anatutazama sasa hivi Chimbo la Hip Hop Jimmy Naza, anataka akusaidie sasa upate ofisi yako. Ile message ambayo ulionitumia, tuwape watu sasa hapa rasmi ili tujue sasa tunaanzia wapi, ni kitu gani kinatakiwa na bajeti ni shilingi ngapi, watu wajue tunafanyaje, tuna donate mchongo ili mambo yaende. Rafiki yangu, lazima mambo yaende.
Ni kweli kabisa. Ukija kwenye uhalisia kabisa sasa tunaanza kuzungumzia masuala ya ufundi simu. Vifaa ambavyo mfundi yote ambaye anaweza akaanza navyo, ila kutokana na teknolojia pia kukua kuna vitu vingine vinaweza vikaongezeka, lakini muhimu kabisa ni kuwepo na blower, gani, screwdriver zile za kufungulia simu, kuwepo na mita, Hivyo fundi anaweza akaanza navyo. Ila kutokana na teknolojia kukua, sasa hivi simu nyingi za smart. Kwa kuna lamination ambayo inatumika kwa kutengeneza simu, masuala ya kompyuta, masuala ya kuflash, sababu kuna watu wengine wanunua simu zao siku mbili tatu password imejiloki, lazima wewe utumie kompyuta kwenye kuweka sawa simu. Kwa hiyo pia ningepata na kompyuta pia ingekuwa sawa zaidi.
Tukipata kompyuta inakuwa ni mukid. Bajeti inaweza ikadondoka kwenye shilingi ngapi kwa mtu ambaye anatazama hapa? Unajua kuna mtu anaweza kana mmoja tu akatusaidia ili swala likaisha kabisa la ofisi, wakati tunaangalia pia na hao wadau wengine wa kuweza kukusaidia kufanya hiyo operation.
Kikweli kwa haraka haraka kama ndapata hata kwenye kuanzia milioni 1 naweza nikaianzisha hii shughuli yangu. Kwa sababu vitu vingine vina bei kidogo sio kubwa sana, ila kuna vingine vina bei kubwa. Kwa mfano kompyuta, lamination kidogo na bei kubwa na blower. Lakini kama gani mita na bei chini kidogo.
Sawa bana, kama kuna uwezekano tukapata shilingi milioni 1, tuweke hata milioni 1.5 kwa ajili ya kumsaidia mshikaji wetu Jimmy Naza, hip hop MC, rapper, lakini pia mjasiriamali, kijana ambaye ana ujuzi wa kutengeneza simu, alafu pia kapita zake VETA, sio mbabaifu kabisa huyu mwanangu. Shilingi milioni 1 yeye amesema inafaa. Tukipata hiyo familahi, tukipata pia milioni 1.5 itakuwa ni bora zaidi, it will be way much better kwa sababu yake. Na vipi kuhusiana na mziki, unaofanyaje?
Kikweli hapa nilipo na audio tu ambayo nimerekodiwa na ndugu yangu ambaye kanisaidia tu kama ndugu rafiki yake, kanibless tu bila kuchangia kitu chochote, na audio tu ambayo nayo, lakini sijaweza kushoot video kutokana na gharama pia siwezi kuzimudu. Kwa hapa nilipo na audio tu.
Hiyo audio iko wapi? Audio. Bariki basi chimbo letu ili kabla tujamwacha Jimmy Naza kusepa, arushanie kidogo mzee, unalisikia libiti?
Yap, yap, yap.
Yap, yap, yap. Basi sema nalo.
Yeah. Naza.
Naza.
Kido. Yeah. Nimezaliwa shujaa na dream za kuwa boss, nimezaliwa niwe star, ndo maana nimezaliwa memosi. Hii ni kaya iliyojengwa bila uogosi, mishakula tangala na tumbo alijui misosi. Mr. Maimosi, Naza on hair, saluti kwa wanangu ambaye mjachoka kuniombea. Naza ni Naza na tuwezi kuwa pea. Ala pia langa jizi na blaza mangwea, ila ukweli ndo huu na wala sio tetesi. Siku hizi upendo kuna watu wanombea, Jimmy ni lest vicheko bandia moyoni full correct, ila kutafuta sababu tasikuta chini ya carpet money. Shujaa wa kweli siku zote uogopi vita, maana vita ya kweli ni ile ya nuru na giza. Maneno yao hayawezi kunumiza, na milele nitabaki kama misemo ya Jesus.
Chana baba.
Yeah, yeah. Yeah.
Jimmy Naza.
Naza. Yeah.
Chana baba, chana, chana.
Yeah. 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 Vijana wengi legeza wajui jana mawazo bisho na wapoteza wanakufa nguvu nazo. Hasara kwa nchi na pia kwa ndugu zako, unaongeza idadi ya watoto lakini ulokosa mchango mademu. Wahitaji testa na ujana sio milungi. Heshima ukitoa pesa ni jongoo, kupanda mtungi fadi unashindwa kuscore. Bongo utatoka patupu na uwezi kuitwa jogoo eti kisa umenywa kiduku. Joti sio mpoki japoti wana masiala hata bomba na inakoki lakini vuti sigara. Wasoni jua minaza toka Ifakara, hata ningeombwa bubu bado ngelab kwa ishara. Yeah.
Bana, tukupe moja ya mwisho nini? Jimmy Naza. Jimmy Naza. Lego, Lego. Tupe verse moja ya mwisho mwanangu eh.
Yeah. Nimeshaoga ya chaka wai nagopi ya bomba na kupinga ujawasta ni lesi kushika bomba binadamu kama kopo lisiloshika kutu unaishi kwa ndoto tunakuita panga butu urefu wa malengo ni bora kuliko mwili vijana kama pono na waamsha kwa mashairi maarufu huja kwa nyota hilo si kataya na upiga mlegezo boxer mwambia ajifunze tai ujana ni ishara ya kwamba twende na mida uone kopi vya hasara mimi na kopi vya faida sikopi historia ili historia nisome wachache watakaobakia nami vya kwangu avio kila dakika kila saa alikwepo Jimmy Star kazaliwa Kido Town kaja ng'alisha mitaa denti nataji utulivu wakati wa kushika daftari maana viboko vya nyuki ndole utamu wa sali sipayuke wakati wa kuchana mistari unaweza niita nyuki maana na sifa ya ukali.
Anaitwa Jimmy Naza kutokea Ifakara Morogoro kule bana, tuko naye na tupiga story naye leo kwenye chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Tunaweka nukta hapo till next time. Na kama unahitaji kumsaidia mwanangu, tumeshakupa maelekezo eh. Piga simu, nambari ni ngapi?
06823415.
66.
Hiyo ni kwa ajili ya kumsaidia apate vifaa vya kufanyia kazi. Yeye ni fundi simu, lakini vile vile pia kama unahitaji kuchangia ili tuweze kupata namna ya kuweza kumsaidia brother akafanyia operation, maana naamini anaweza akatembea, na tukimtazama pia hajapata zile nani ikhtilafu ambazo zinapelekea kuamini kwamba anaweza asitembee tena. Hapana, bado yuko sawa kabisa. Kwa hiyo ni kujaribu kwa mara nyingine tena kupatiana nafasi ili brother yetu Jimmy Naza akija tena next time kwenye Chimbo la Hip Hop aje akiwa katika hali nzuri, anatembea na maisha yanaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, Chimbo la Hepe to Hip Hop. Tunaweka nukta hapa nyeupe kama tishu baba.